Habari ni wapendwa, I hope mko poa poa. Wagonjwa poleni, wazima tuzidi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni tuendelee na simulizi yetu sehemu ya pili, simulizi ya Pastor Mick. Sehemu iliyopita tuliishia ambapo Michael ambaye ndo Mick alikuwa ofisini kwa boss. Sasa tukawa tunajiuliza, je, boss atamwacha salama au atapita naye? Karibuni tuendelee. Nikasikia sauti ya bosi akiambia, nisaidieni huyo jamaa. Wale jamaa wakaanza kunifuata pale nilipokuwa nimepiga magoti. Nikanalia. Yaani nikanajiuliza kwa nini nafanyiwa hivi? Kipi hasa nilichofanya mpaka nifanyiwe hivi? Yaani nikanalia. Sasa katika zile mbilinge bilinge wasinishike. Mlango ukafunguliwa. Akaingia yule kamanda Joe ambaye aliulizwa na boss. Sikuamini macho yangu. Alikuwa ni baba yangu. Sasa nikajiuliza, baba ukaja kufanya nini? Na kwa nini kavaa kama hao watu wengine? Maana kila siku mama anamuuliza, unafanya kazi gani? Hajawahi kumwambia. Hata sisi tunamuulizaga, hajawahi kutuambia. Jibu lake ni kwamba si mnakula. Basi. Hayo mambo mengine hayawahusu. Kwa kuwa tulikuwa tunapewa tunachotaka, yaani kadri ya uwezo wake alikuwa anatuhudumia jinsi anavyoweza, kufuatilia mambo ya kazi yake, sijui amefanya nini. Kwetu ilikuwa sio dili, japo tulikuwa tunaumia. Kwa nini asituambie anachofanya? Sasa leo ndo nimepata uhakika kazi baba anayofanya. Nilimuita baba, naomba unisaidie baba yangu, naomba unisaidie unitoe mikononi mwa watu. Aliangalia pembeni kama hanijui. Nikamsikia yule bosi anamuuliza, "Oi Joe, unamjua udogo?" Joe akaniangalia, akaniambia hapana. Akamjibu yule bosi, hapana, labda atakuwa amenifananisha. Yaani ni mara ya kwanza babangu ananikana mbele ya macho yangu. Yaani nijisikia uchungu, nitamani dunia ifunguke niingie. Yaani sielewi ni kwa nini anafanyia hivi, au kwa sababu ya hicho kibarua anachokifanya, ni kwa nini? Yaani wakati bado naendelea kujiuliza maswali bila majibu, yaani nishangaa tu nimeinamishwa. Walivyoniinamisha. Yaani sielewi nielezaje. Ni aibu, ni aibu, ni aibu sana. Yule bosi alivaa kondomu. Baada ya kuvaa kondomu, nikasikia anasema, huyo afanda, huyo oi, afande John, naomba uniangalizie hapo mafuta. Afande John aliingiza mkono kwenye drawer akapapasa, akaambia boss, hamna kitu.
Akamwambia hamna, hebu muulize huyo demu hapo nje. Ambaye huyo demu ni yule secretary. Yule chali akatoka. Baada ya dakika 2 akarudi na mafuta. Yule bosi alijipaka, alivyojipaka mengine akanimwagia mimi kwa nyuma. Yaani kwa nasikia tu yanavyotiririka. Akasema ha, hii ngoma bado ni sealed kabisa, haijaguswa. Yaani nilikuwa nalia na kugumia kilio ndani kwa ndani. Akamwambia mtanueni vizuri, mnaogopa nini? Mmoja shika tako hilo, mwingine tako jingine. Walinishika. Nilichosikia ni kitu tu kinapita katika haja kubwa. Akaingiza mdude wake. Nilipiga kelele kwa uchungu sana, lakini hamna aliyenisikia, hamna aliye feel kile kitu nilichokuwa nakifeel. Niliumia, niliumia sana. Nikasema hata baba yangu haoni uchungu, mwana nafanyiwa hivi, lakini yupo kimya. Yule bosi alifanya alivyokuwa anataka, yani alifanya kwa nguvu zote. Nilikuwa naumia tu, nalia. Walichokifanya ili kelele zisitoke sana nje, walitafuta linguo mle mle ofisini. Sasa sijajua yani hiyo ofisi inajishughulisha na mambo gani, yani kwa sababu yani sawa ni hiyo simenti, lakini sielewi, yani kuna vitu hata sielewi nielezaje. Waliniwekea mdomoni ili kelele zisitoke nje. Aliendelea kufanya, akafanya, yani nililia mpaka machozi yaliacha kunitoka, yani yalikauka kabisa. Alipochoka aliacha, akamwambia wenzake, si nimeambia dogo ni sealed, yani ni mtamu balaa, asiwaambie mtu. Yani natamani niendelee, ila sema toka kwa nimechoka, afu asije akatufia hapa. Vipi leo ampige? Nikasikia mmoja anajibu, ah, bosi tunaachaje hivi vitu vyetu sisi, lazima tupite. Nilijisikia uchungu moyoni, nikasema huyu Mungu nimemkosea nini? Kwa nini ananiacha mimi niteseke kiasi hichi? Au kuna sehemu nilikosea ndo anaamua niadhibu? Lakini kwa nini aniadhibu kwa namna hii? Angetafuta hata adhabu nyingine anipe. Kwa nini Mungu? Nikashangaa tu akaingia mtu mwingine akafanya hivyo kwa anataka. Wa pili, wa tatu. Ilivyofika zamu ya baba alikataa. Alivyokataa, bosi akamlazimisha.
Bila huruma, bila ya haya, na yakapita. Yani walivyoisha wote, nguvu za miguu, nguvu za mikono, yani nilikuwa sina nguvu, sina nguvu hata ya kuongea, hata ya kufumbua macho. Nilikuwa siwezi, kwa jinsi maumivu nilikuwa nasikia ya huko nyuma, kwa jinsi maumivu nilikuwa nasikia ya moyoni, na jinsi kichwa kilivyokuwa kinaniuma. Hakuna aliyesikia kilio changu. Nikasikia tu bosi akaniambia, "Oi dogo, yaani hapo nakupa lisali moja, pumzika, ondoka, nisikukute tena humu ndani, na chaguzi litabaki kichwani mwako, kufanya hapa kazi au uondoke nisikuone kabisa." Sikujibu. Wakawa wanaongea, wanapiga, yani wakawa wanapiga stori zao, yani stori tu za kijinga kijinga. Baada hapo wakaondoka. Walivyoondoka, sijajua kama nilikaa lisali moja au masaa mangapi mle ndani. Nilisikia sauti ya mwanamke ambayo sauti naikumbuka vizuri, ilikuwa ni ya yule secretary. Akaniambia, "We kitoto, wewe umekufa." Nikajaribu kufumbua macho ili nimwangalie, lakini bado nilikuwa sina nguvu. Akaniambia, "Sikia, fanya mpango uinuke hapo, nataka nifanye usafi, maana bosi akirudi itakuwa so." Yaani ibaki tu namwangalia. Akaniambiaje, "Sikia mdogo wangu, nikwambie, hivi vitu vingine wenzako huwa wanauliza, yaani wewe umekurupuka kutoka huko ulikotoka, sijui umetoka wapi, umekuja hapa direct kuja kuomba kazi. Mi sio mjinga kupoteza zile email zako, mawasiliano na huyu bosi. Mi sio mjinga, nilikuwa nakuhurumia sana. Ona sasa ulichofanyiwa. Eh? Si umeona? Haya, sijui hata nakusaidieje mdogo wangu." Nilifumbua macho, yaani nilimwambia tu neno moja, nisaidie. Akaniuliza, "Sawa, nakusaidia, unaweza kutembea?" Yaani nilijikaza nikatingisha kichwa kumaanisha hapana, siwezi, hata kusimama siwezi. Akasema he he, nayo hii kazi. Nilichosikia alipiga simu, yaani nisikie tu anapiga simu akaongea, "Bosi, utarudi tena kazini au urudi?" Baada ya kukata simu akaniambia, "Sikia dogo, uchali harudi hapa, nitakachokifanya Sasa hivi ni saa 8 mchana. Kuwa na subira. Ikifika mida saa 1 huku nje huwa kunakuwa kumepoa, hamna movement, hamna nini, hamna kitu chochote, yaani hata watu wanapungua. Kwa hiyo kaa hapo, jikaze, nitakuja kukutoa nikupeleke kwenu, sijui kwako, sijui kwenu, unajua mwenyewe. Yaani hapo ndo msaada wangu utakuwa umeishia hapo. Nikamjibu asante. Yule sekretari akatoka akafunga mlango. Nipo mle ndani nikajikaza niangaze simu yangu ilipotupiwa, siioni. Angaza huku na huku, nikaiona iko mbali. Nikanajivuta kidogo kidogo mpaka niikute ile simu ilipo. Nimejivuta, nimejitahidi hadi nikaikuta ile simu ilipo. Nikaichukua. Nilivyoichukua nakuja kuangalia hivi muda tayari ilikuwa ishafika saa 9. Nikasema, ee Mungu, na muda nao hauendi, si nitakufa humu ndani. Sasa nikaa nawaza nimpigie mama nimwambie mume wake vitu anavyofanya, au nifanye nini, au nipige simu polisi. Nikaa najisemea mwenyewe, yani najiuliza na kujijibu mwenyewe. Sawa, napiga simu polisi, nawaambia nini? Sababu najua nchi yetu mnaijua, mtu mwenye hela siku zote ndo mtu mwenye kauli, lakini mtu mwenye hali ya chini hana kauli yoyote. Yaani inaweza katokea mtu mwenye fedha akakupiga risasi hapo na watu wakaona, lakini hatachukuliwa hatua yoyote. Yaani mtaenda mahakamani, mtaenda wapi, mtazunguka upotezeana muda, lakini mwisho siku kesi anashinda yeye. Haya, mimi ambaye sina hata mia, nipo tu bamedi. Niliumia, niliumia sana. Nikaanza kusali, Mungu anisaidie nisife, sababu sijatimiza ndoto hata moja. Hamna kitu nimefanya kwenye hii dunia, hamna kitu ambacho nikifa leo mama yangu au mdogo wangu wakasema Michael amekufa, lakini katuachia kitu hiki cha ukumbusho, kumbukumbu. Michael alikuwa na fight. Amna. Yaani nimekaa pale nikiwa bado nawaza, nikapitiwa na usingizi. Nikaja nikasikia sauti kwa mbali ikiniita, Michael, Michael. Nimeshtuka lakini sikufumbua macho. Yaani ile sauti tu ilivyokuwa inapenya masikioni mwangu, nika najua kabisa hii sauti ni ya yule mpumbavu babangu. Amekuja kufanya nini? Ni mtu aliyenikana masaa machache yaliyopita, sasa hivi amekuja kufanya nini? Nikasema mimi ningekuwa na uwezo hapa, ningeinuka Ningeinuka nimkabe. Nimkabe kabisa, nisimuone. Sema ndio hivyo, sina nguvu. Nipo tu nimelala chini kama mzoga. Akaanza kujiliza pale, Michael fungua macho. Michael mwanangu, Mick, fungua macho. Nimekaa kimya. Sekretari akamuuliza, ni mwanao? Akamjibu, kausha. Sekretari nikasikia tu anaguna. Hata kama ningekuwa mimi ndio huyo mtoto, sidhani hata kama ningethubutu kukuita wewe baba. Akamwambia, hivi unasemaje? Akamwambia ndio, kwani uongo? Kwani uongo? Kweli? Sababu mtu mwenye akili zake timamu hawezi akakubali mtoto wake afanyiwe ujinga. Yaani umekaa kabisa. Yaani unaangalia wanaume wenzako wanamuingilia kinyume na maumbile mwanao. Yaani umekaa tu kisa kazi. Kwa hela gani? Mshahara huu ambao tunakaa hapa tunanyanyasika, tunazalilishwa. Mwanao au sio mwanao? Labda inawezekana ni mtoto tu mmemwadapti huko. Labda. Lakini kama angekuwa ni mwanao kabisa, ungefeel uchungu joo. Baba alikaa kimya. Sekretari akamwambia, basi tumsaidie asije akatufia hapa bure, tukapata kesi nyingine. Mwinue sijui unampeleka kwako, sijui unampeleka wapi, utajua mwenyewe. Mwinue huyo dogo atoke hapo. Asije akasahau, yani kama kuna kitu chochote kuja nacho humo ndani, beba vyote, toeni, ondoka navyo. Nisikia tu nimenyanyuliwa. Niliponyanyuliwa, sekretari akasema, dogo pole, ila huyu ndo babako. Pole mwaya, ngoja mimi nifanye usafi ili huyu mpumbavu akija asikute nanili ofisi yake iko haijafanyiwa usafi. Babake amenishika, ameninyanyua, akanibeba mpaka kwenye taxi. Kwenye taxi wakanipeleka hospitali. Sikujua ni hospitali gani, sababu yani sikutaka kufumbua macho. Sikutaka kuangalia. Yaani hata kuiona hiyo sura, sikutaka kabisa. Akanipeleka hospitali, kufika hospitali nikaingizwa ya kwa yani nikawekwa kwa daktari. Nilipopelekwa kwa daktari yani walishangaa. Yani walishangaa sana unyama nilikuwa nimefanyiwa. Nikasikia tu mmoja wa nesi akasema, "Dokta, hii ni kesi kubwa sana. Unaweza tukapiga simu polisi." Dokta akamwambia hata kama tukipiga, sababu hatujui ni nini kilichomtokea mpaka yani ni nini source ya hichi kitu. Ngoja kwanza tumuulize huyo mzee hapo nje. Wakamuita. Walipomuita wakamwambia, sababu nilikuwa nimelazwa kifudifudi. Yeye mwenyewe akakana. Akaambia, naombeni tu mnisaidie madokta, huyu ni mwanangu. Sijui nini kilichomkuta. Lakini alikuja tu akatupwa mlangoni kwetu pale nyumbani. Naombeni mnisaidie. Akasema lakini sawa dogo tunaweza tukamsaidia, lakini hapa inahitajika RB kutoka polisi.
Aliwabembeleza mpaka akawapa hela wanisaidie. Wale wakaanza kunihudumia, wakanihudumia pale. Walipomaliza wakanilaza, wakanitundikia na maji, sababu nilikuwa sina nguvu kabisa. Na kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, nilikuwa nahisi kabisa nakufa. Wakanilaza, wakanitundikia hiyo drip yao kama kawaida. Nimekaa hospitali asubuhi yake mama akaja kuniona. Yaani nilikuwa tunasikia sauti. Yaani nilikuwa sijisikii kuongea na yoyote wala yaani kufumbua macho kumuona mtu yoyote. Nilikuwa sijisikii. Sababu nahisi chochote nitakachoongea naweza nikaongea ujinga, au naweza nikatukana, au naweza nikamvunjia heshima huyo mzee. Kwa nika yaani mara mia nikae kimya na nisifumbue macho, nisimuone mtu yoyote. Sababu hata ile nguvu ya kusema nakula nilikuwa sina. Kwa ile drip walizokuwa wananitundikia nahisi ndio zilikuwa zinaniongezea nguvu kidogo. Daktari akawa anakuja pale, sababu nililetewa chai, akaja akakuta pale sijaonja, sijagusa. Ni kila akijaribu kunifumbua hivi macho wapi, nimeakaza. Kila wakijaribu hichi wapi. Mimi mpaka muda mwingine nilikuwa natamani ni bora tu nife. Sawa sijatimiza ndoto zangu, ila bora tu nife, maana ni aibu. Nitaiangaliaje jamii yangu? Nitamwangaliaje baba yangu? Nitamwangaliaje? Walichofanya walinisaidia tu, walinichomekea mpira wa chakula ili kunisaidia. Nimekaa takribani week hospitali. Week. Baada ya kujisikia nafuu. Yaani nikapata tele nguvu ya kusema nifumbue macho. Lakini kila nikisikia sauti ya baba au harufu yake akiwa anakuja, nilikuwa nafumba macho. Hatimaye niliruhusiwa, nikatoka. Nilivyotoka alikuja kunichukua mama na mdogo wangu, wakampeleka nyumbani. Nimekaa nyumbani, nikamwambia mama, ukifika muda wa chakula niite nile, mimi nitakuwa ndani. Mama akasema sawa. Kweli nimeingia ndani, nikafungua simu, nikakuta missed call za kutosha, message za kutosha, yaani message za kutoka kwa girlfriend wangu, kutoka ofisini, kutoka kwa rafiki zangu. Ujue mpaka yaani nilikuwa nishakata tamaa. Haya, huyo girlfriend saizi mimi wa nini? Yaani hata kama nikiwa naye, yaani nitakuwa yani bado na zile memory za kule uchafu niliofanyiwa. Sikumjibu. Yaani message zake niliziacha tu. Maana kalalamika kalalamika, lakini yaani sikutaka kujua.
Na wala sikutaka ajue kitu nilichopitia wala yamuhusu wala nini. Nilichokifanya, nilitoa laini, nikaivunja, nikatupa. Yaani sitaki mawasiliano na mtu yoyote. Nikakaa zangu. Kama kawaida, ukifika muda wa chakula wananiita, naenda kula, narudi ndani. Naenda kula, narudi ndani. Sasa mama akaniambia, kwani umekumbwa na nini? Yaani hutaki tena kuchangamana na watu, usharudi tena ile tabia yako ya zamani, yaani wewe ni kula kulala, kula kulala. Mwanangu, tatizo nini? Yaani ibaki tu namwangalia. Sikumwambia chochote na wala sikutaka ajue chochote. Na nilikuwa nawahi kulala ili baba asinikute. Na nikiingia kulala nahakikisha nafunga mlango wangu wa chumbani. Nimekaa nyumbani, yaani baada ya kutengamaa kabisa, nikawa nimeenda kuangalia kule vitu vyangu, sababu kodi ilikuwa inakaribia kuisha. Sababu kuna baadhi ya namba nilikuwa nazijua kichwani za marafiki zangu. Kwa hiyo nikaona isiwe kesi. Kwa kweli laini niliivunja. Alafu kulikuwa kuna kikundi ambacho tulikuwa na mtindo wa kuweka akiba. Ile ile akiba nikasema, Mungu, kwa kuwa ile ya kwanza umenifundisha jinsi ya kutafuta maisha, naomba hii ya pili uniepushe na lile tukio lililopita. Yaani sitaki kulisikia. Imetosha Baba. Nilianza hadi kwenda kanisani. Nikaa nasali. Nikaa natamani mpaka kujiunga kwaya. Lakini kutokana tu na maneno maneno ya kwenye kwaya nikaachana nayo. Nikaenda kule ghetto, nikatoa vitu, baadhi ya vitu nikauza, baadhi ya vitu nikarudisha nyumbani. Ile hela nikaisave. Nikaendelea kukaa nyumbani. Nikaa nafikiria nafanya nini hapa mjini. Nimekaa nafikiria, yaani likanijia tu wazo, labda nikatafute maisha mkoa mwingine, labda sababu hapa nyumbani yani sioni faida mimi kuendelea kukaa hapa. Sawa, maneno ya mama sometimes yanaumiza, sometimes ndio hivyo, japo nimezoea, lakini kuna maneno ambayo hayazoeleki. Yaani mzazi wako anaweza akawa anaongea kauli ambazo akijua kitu ambacho kilikufanya wewe uwe pale angejisikia vibaya au angeumia. Lakini ndio hivyo, ni mama, nitafanya nini? Nimekaa tena baada ya kama miezi miwili hivi, miezi miwili nikaa nishachoka kukaa ndani. Nikasema yani natamani tena niingie kwenye heka heka za kutafuta hela, sababu nishasajili laini mpya, nishafanya yani kila kitu online, nipo yani hivyo. Nilichokifanya hapa sasa ni kuondoka nyumbani, na nitakapoondoka naondoka kimya kimya, sitamwambia mtu yoyote ni wapi naenda.
Ili tu nikae nao mbali. Sitaki tena makelele, sitaki tena kuonana na baba, yaani sitaki tena, yaani mtu ambaye natamani niwe nawasiliana naye ni mdogo wangu tu, ndio nilikuwa natamani niendelee kuwasiliana naye. Hana simu, nitaongeaje naye? Nilichokifanya nikamtafutia hivi visimu vidogo na laini, nikamwelekeza jinsi ya kutumia, nikamwambia kifiche, asione baba wala mama, na hiyo ndio itakuwa njia ya mimi na yeye kuwasiliana. Na yeye pia sikumwambia anapoenda. Nilichokifanya nikaanza mchakato wa kutafuta sehemu ya kukaa. Nikiwa kukuda, nimeanza hiyo kutafuta sasa sehemu. Nilikuwa nishapanga nikakae mkoa wa Morogoro. Sasa nikifika kule ni nani atakayenipokea? Ni nani ambaye ataweza kunisaidia mimi? Yaani nianze maisha kule mpaka ni settle ni nani? Nikaanza kuwapigia washikaji ambao najua kabisa wanatokea mkoa wa Morogoro. Lakini kila ninayempigia alikuwa ananikataa. Unajua nijikuta na stress mpaka nikajiuliza, au wapumbavu wamejua mimi hicho kitu nilichofanyiwa ndio maana wanakataa nini? Lakini nikajipa moyo, hamna mtu anayejua. Basi nikasema ngoja kwanza nichile hapa hapa nyumbani. Siku nikipata naondoka, nikikosa basi nitajua cha kufanya. Sasa siku nimekaa nikaa naperuzi Facebook, nikakutana na picha ya rafiki yangu mmoja kavaa kanzu. Ikabidi nimtext Messenger, "Oi Bob, mambo." Ile message haikujibiwa, hakuwa online. Nimekaa siku ya kwanza kimya, siku ya pili kimya, nimekuja kujibiwa siku ya tano ndo akaja akajibu. Alivyojibu nikaanza kuchati naye hapo basi. Nikawa namuuliza, baba, ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye hiyo nanili, kwenye hiyo situation? Akaniuliza, situation gani babu? Nikamwambia, si umevaa gauni hapo au? Nikamtania sasa. Akanacheka akasema ni maisha tu ndio yalioniingiza huko, si unajua tena miito hii. Nikasema I wish na mimi siku moja niingie huko. Akaniambia wewe? Nikamwambia ndio mimi. Akaniambia huwezi haya maisha ndugu yangu. Yaani muda mwingine unaweza ukasema maisha huku ni mazuri, ila muda mwingine bora maisha mtaani. Nikamwambia acha bana, wewe unataka kuninyimia riziki mimi? Nikamwambia hapana, mimi nakwambia kweli. Nikamwambia hamna bana. Basi tuka tumepiga piga stori hapo. Akanitumia namba yake ya simu. Akaniambia tutakuwa tunawasiliana huko. Nikamwambia poa, fresh fresh. Nikachukua namba nikaisave, nikamtext ili naye asave namba yangu. Yaani ujue kile kitu nimekaa nakiwaza usiku kucha, cha mimi kwenda kusomea, yaani jinsi tulivyokuwa tunachati, cha mimi kwenda kusomea upadri. Nimekaa nimewaza, nikasema niende kule, labda inaweza ikasaidia, au nibaki huku huku kwenye mahangaiko ya dunia. Nikaanza sasa kuperuzi sasa mtandaoni, Naingia ChatGPT nauliza vigezo vya kusomea upadri au vigezo vya kuingia shirika fulani. Nikanaangalia. Nimesoma, nimesoma, nikaisha kata tamaa, nikasema ni mpaka hapo mimi sina vigezo kweli vya kuingia huko. Lakini kuna roho nyingine ananiambia jaribu, unaweza ukatoboa, jaribu. Nikasema potelea mbali, nikalala. Asubuhi yake nikamtafuta Chali, nikamwambia ujue mimi ile issue ya jana, ujue niko serious. Akaniambia kweli wewe una wito? Nikamwambia ndio. Akaniambia lakini ni process. Nikamwambia hata kama ingekuwa process ya miaka 6 mimi niko tayari. Akaniambia fresh, lakini baba utaweza? Nikamwambia kwani nini? Akasema maisha ya useja baba utaweza? Nikamwambia kwani useja bei kitu gani? Bei gani? Kwa hiyo wewe uweze, mimi nishindwe na nini baba? Nisaidie basi. Akaambia mimi cha kusaidia nitakupa tu maelekezo vitu vya kufanya basi, lakini cha muhimu, maana huku mara nyingi wanachukua watu ambao wamesoma seminarini mara nyingi, na hawachukui watu ambao wamesoma mpaka chuo. Hasa hasa wanachukua wale walioishia form 6 na wakapata ufaulu mzuri. Yaani nilivyosikia tu hivyo nikasema basi kuisha mimi. Akaambia lakini usikate tamaa, kuna ambao wameshaingia kwetu kwenye shirika letu na walipita chuo na wakasaidiwa mpaka saizi wengine ni mapadri, wengine wapo tunasoma nao. Nikamuuliza kwani wewe bado unasoma? Akaniambia ndio, bado nasoma. Nahisi kama sio nahisi, mwakani napata ushemasi, miaka 3 ijayo Mungu akijalia nitakuwa tayari nishakuwa padre. Sawa bubu, mimi niko tayari. Yaani nipe maelekezo yote nijaribu. Akaniambia fresh. Akanielekeza, ukitaka kutuma maombi unatumia, unaandika barua, unajielezea, ushajielezea familia yako, yani unaelezea ni wewe nani, elimu yako, familia, yani vitu vyote kuhusu wewe unaelezea. Pia akanipa email, akanipa na sanduku la posta kwa ajili ya kutuma maombi. Nikafanya kama alivyonielekeza. Nilivyomaliza, na alinipa hadi namba ya mkurugenzi wa hilo shirika, ambayo hilo shirika ni shirika la Makapuchini. Akanipa, alivyonipa, nilipomaliza kwanza kuandika ile barua, nikaanza sasa kuweka ukaribu na yule mkurugenzi ili aweze kunisaidia, ili na mimi iwe rahisi kuingia kwenye shirika lake. Sio shirika lake, shirika lao. Tukawa tumekaa, nikaanza sasa kumtafuta. Maombi hapo nishatuma. Nikamtafuta, nikamuelezea shida yangu, mimi nina wito hivi na hivi. Yaani nilitaka nimdanganye nimeishia form 6, lakini kuna kitu, yani kuna msukumo ukaniambia ni bora tu useme ukweli. Yaani bora useme ukweli.
Maana wakija kutafuta ukweli utaumia, afu nitaibika vibaya. Basi ikabidi tu nimwambie ukweli kuwa mimi nimesoma chuo na nimemaliza chuo, nipo nyumbani. Yaani nilimwelezea kila kitu, yaani kwa kifupi. Lakini ile situation ya mimi kuingiliwa kinyume sikumwambia, sababu nilikuwa nahisi kama vile najidhalilisha, ni aibu. Sikuweza kumwambia. Akaniambia sawa, usijali, tutalifanyia kazi. Zidi tu kumuomba Mungu azidi kukufunulia na kukufungulia hivyo. Basi nikaendelea kuwasiliana naye hivyo hivyo. Baada ya miezi 3 majibu yakarudi. Yalivyorudi nikakataliwa, yani nikatemwa, yani hawakunikubali. Niliumia sana. Yani nikikaa nikiunganisha matukio, kitendo nilichofanyiwa, afu na kila nikitaka kufanya kitu nakataliwa, yani nahisi kwamba wameshaambiwa kitu nilichofanyiwa, ndio maana wananikataa. Nikaendelea kujipa moyo. Nikaendelea nikamtafuta. Akaniambia dogo vipi? Nikamwambia safi. Nikamwambia baba, barua yangu niliyotuma, maombi niliyotuma yamekataliwa. Akaniambia hivi ulinieleza shida yako? Nikamwambia ndio nilikueleza. Akaniambia okay, andika tena. Sasa kile kitendo cha kusema andika tena, yani mawazo yakanirudisha tena kule kule kwa yule bosi. Ile njoo leo, naenda nazungushwa, njoo kesho. Nilizidi kusali, nikasema Mungu, kama kweli unataka mimi niingie kwenye hichi kitu, naomba unisaidie. Lakini kama kweli hautaki mimi niingie kwenye hichi kitu, naomba usinisaidie kabisa, maana nitaenda kuaibika tena. Nikazidi kumwomba Mungu hivyo. Basi kweli siku nimekaa tena nikaandika barua ya maombi, na huku nikaa nazidi kuongea na Amani, akananipa moyo nisikate tamaa. Yaani akanitajia ni novena mbalimbali za kusali, Mungu ili aweze kukufungulia. Nikaa nasali yani zote. Unajua hadi kufunga nilianza kufunga. Hadi nyumbani walikuwa wananishangaa. Nikatuma tena hayo maombi. Nilivyotuma nikasubiria majibu. Amani akaniambia, yaani kitu kinachofanya wewe iwe ngumu kupokelewa ni kwa sababu umesoma chuo, alafu kule una deni na serikali, ndio maana. Yaani ungekuwa hujasoma kwa mkopo ingekuwa rahisi sana, lakini una deni, kitu ambacho shirika linaona kwamba yani linaogopa lile deni, yani alitaki kuingia, yani kuingia mkanganyiko na serikali. Nikamwambia kumi hapo nitafanyaje? Akasema kama unaweza kulipa hilo deni sawa, lakini kama uliwezi sijui, mimi sina cha kusaidia. Na kama yani wewe fanya tu mpango, endelea kumbembeleza mkurugenzi akusaidie. Nikasema fresh. Nimekaa baada ya siku 2 nikamtafuta yule mkurugenzi. Nikaongea naye, nikapiga naye story vizuri kweli. Nikamwambia baba, nishatuma maombi muda. Akaniambia dogo, usijali, yaani ndo nipo hapa kwenye mchakato kukusaidia. Kama tunaweza kukuchukua au hatuwezi kukuchukua. Yaani kila akiongea hivyo hatuwezi, nilikuwa naishiwa nguvu. Kwa nini lakini kila kitu kinanikuta mimi tu? Hivi kuna watu wanaopitia magumu kama ninayopitia mimi au ni mimi tu? Ee Mungu, haya maisha mimi nimeyachoka. Naomba nisaidie, nikae mtumishi wako. Yaani bado Amani alikuwa anazidi kunipa moyo nisikate tamaa. Yaani hata kama nikirudishiwa barua mara 10 kukataliwa, nisikate tamaa. Kweli ya pili nayo ikakataliwa. Nikasema basi labda sio fungu langu. Nikajaribu tena ya tatu, nikasali. Yaani unajua nilitolea mpaka sadaka kanisani ili nikubaliwe. Nimekaa sasa nimekaa kusubiria. Ikabidi sasa nimtafute mkurugenzi tena, nimuombe anisaidie kama inawezekana, yaani wanisaidie. Akaniambia, wewe kuja huku sio shida, shida ni kwamba umesoma chuo, yaani hapo cha kukusaidia labda nikutafutie wafadhili ambao wanaweza kukusaidia ukaclear deni la serikali. Baada ya hapo ndo uje wapi? Shirikani. Nikamwambia sawa, utakuwa umenisaidia sana babangu. Akaniambia usijali dogo, tuko pamoja. Nikakaa. Kesho yake kweli akametumia namba kama 3 za wafadhili. Nikaongea na kila mmoja, nikawaeleza shida yangu. Nilivyoeleza, kwa kuwa yani nilionyesha nia ya kutaka yani kuwa padre na wito, walinikubalia. Sababu yani baada tu mimi ya kupata ile kumuona yule na kupata kuwa yani ilikuja kama idea fulani, lakini baadaye nikapata msukumo wa mimi kwenda kule, na mpaka sasa nina msukumo wa mimi kwa padre. Yaani nilionyesha nia zote, wala wafadhili wakanisaidia. Nikaanza sasa mchakato wa kufuatilia jinsi ya kulipa ile deni la serikali. Nilihangaika huku na huko mpaka nikafanyikiwa. Nilivyolikamilisha, nikarudi tena kuandika barua. Nilivyorudi kuandika barua ikaenda. Hapo sijamshirikisha mtu yote nyumbani. Yaani ni mimi kama mimi. Nahangaika mimi kama mimi.
Yaani nilikuwa sitamani kabisa wajue. Yaani nilikuwa sitaki kabisa. Sababu nilikuwa nahisi yaani ni jau tu kwenye maisha yangu. Japo nasali na ule moyo wa kusamehe, ile roho inanijilia niweze kuachilia. Yaani nikitaka kufanikiwa, nikitaka kusonga mbele, ni lazima niachilie. Nikakaa. Yale maombi nikayatuma tena. Nilivyotuma nikaeleza na kuhusu ile deni isha clear, yani kila kitu. Sasa hii safari ndo alinikalisha karibu miezi 3 nasubiria tu jibu. Mwezi wa 3 ndo majibu yakaja. Nikawa sasa nimekubaliwa. Kukubaliwa, ikabidi sasa mimi kama mimi nikae sasa na wazazi wangu niwaelezee yaani kitu ambacho mimi nataka kwenda kufanya na kitu ambacho yaani kipo ndani ya moyo wangu. Kweli nikapanga siku hiyo, nikamwita baba, mama, kwa kuwa nampenda sana mdogo wangu. Sikusita kumshirikisha kwa kuwa najua yeye ndo aliyebaki msaada kwangu. Nikawaita, nikakaa nao sasa kwa tunaongea. Kwanza nikaanza kuomba msamaha kwa mama sababu ya zile misunderstanding ndogo ndogo ambazo huwa zinatokea nyumbani, mara nimemjibisha, mara nini. Nikamwomba msamaha, nilivyomwomba msamaha nikamgeukia na baba, nikamwambia nimekusamehe. Sikutaka mama ajue, yaani niliongea tu nimekusamehe. Baada ya hapo nikawaambia nilichoitia hapa sio msamaha, nilichoitia hapa sio nini wala nini. Nilichoitia hapa naombeni ushirikiano wenu. Mimi mwanenu nimeamua mwenyewe kwa akili zangu timamu, sijashirikishwa na mtu, hamna mtu aliyenisukuma wala nini, ila ni Mungu kaniita. Nataka niende kusomea upadri. Mama alishtuka, aliluka, akasema wewe uende wapi? Sitaki mimi kutiwa aibu. Yaani uende ukasomea upadri wakati mimi nakutegemea hapa nyumbani, uniletee wajukuu. Yaani aliongea sana mamangu. Aliongea mpaka nikawa najiuliza, kwani ana mtoto mimi tu? Sina mtoto mwingine wa kike? Nikamwambia mama, lakini sio cha lakini. Mimi sikubali, sikukubaliana na wewe, yani sikubaliani na wewe. Piga ua garagaza. Sikukubali, yani sikubaliani na wewe. Nikamwona kesha kuwa jao. Nikamgeukia mzee. Yaani alichonijibu yule mzee, usijali mwanangu, chochote unachotaka wewe fanya, ambacho kitu ambacho kinaweza kukupa wewe nini, kukupa furaha. Lakini swala la wewe kwenda kusomea upadre siliafiki hata kidogo. Yaani unataka tuache sisi hapa uende huko? Yaani ni aliongea. Yeye nishikwa na hasira. Nishikwa na hasira. Yaani nikajikuta machozi yananitoka. Nikaambia nyie ni wazazi wangu kweli? Maana kila ninachowashirikisha Yaani mimi ni kama vile ni gundu kwenye familia. Kwa nini nilizaliwa kwenye, yaani niliongea vitu vingi vya kukufuru. Nikaondoka pale kwa hasira. Nikarudi zangu chumbani, nikafunga mlango. Sikutaka kuongea na mtu yoyote. Mwisho wa sehemu ya pili ndio mwanzo wa sehemu ya tatu. Je, wazazi wa Michael watamkubalia yeye kwenda shirikani kukaa na kusomea upadre au watamkatalia? Usikose kuungana na mimi katika sehemu inayofuata. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye. Nawapenda sana, nawapenda. Comment unataka simulizi aina gani? Unataka niongeze nini? Unataka nipunguze nini? Nipo kukusikiliza. Bye. Nakupenda, nawapenda, nawapenda wote. Bye.